Tarumbeta italia katika anga.
Like this. That is how the trumpet will sound.
Iko Nini. So jana kulikuwa na hii article very interesting kwa The Nation newspaper, ama should I say a headline, and so the headline ilikuwa ni "Leaders oppose Linda Mwananchi registration." Kwa nashindwa kwa nini nasema leaders alafu Linda ni juu this is the second take. The first one ilikuwa nasema "Leaders oppose." So alafu ikakuwa ni Sifuna, Orengo, Owino and seven other politicians oppose the registration of Linda Mwananchi party and tell the registrar of political parties that the outfit is not associated with their movement. So hii ni kitu moja happening Kenya, where when people see an opportunity, they end up registering a party. Hata story kama za kina ODM, najua Orange Democratic Movement, this was after the chungwa banana thing, najua watu walirush wakabaki wamefanya hivyo. So that's something that happened. So of course, tukifikiria juu ya Linda Mwananchi tunafikiria number one juu ya Sifuna. I think number two tunaweza sema Babu, alafu sasa number three kuwe ni Orengo. So ase bado ni wase wa ODM, and I don't know kama they're still fighting to be within that ODM structure, because ODM, we have to be honest, ODM is gone. Najua ODM isha join Gava, and I don't think there's anything that can be done about that. But another now interesting thing ina happen ni Linda Mwananchi. Of course, one of the things that they're doing is they are going on nationwide tours, and one of the places that they're supposed to go to ni Migori. And this is where I normally sometimes have a problem with this so-called naitagwa nini, like the so-called families kama za kina Odinga, 'cause sometimes I feel like they forget ama they associate with characters that they're not supposed to associate with. And this is of course something that even happened during Raila's life, where the party itself is called ODM, and ODM stands for Orange Democratic Movement. And within ODM, what happens? Kuna end up now watu kadhaa wale wako like, you know what, even as you guys join Samoei, we are not going to join Samoei. Then what happens? The next minute unacheki ni them being threatened with not just violence but extreme violence. And this is just annoying because you look at some of these characters, and these are the characters that even have access to someone like Ida Odinga. Like mi na wewe tukifikiria juu ku have access to Ida inaweza kuwa impossible. This dude has so much access to her that hata I think ilikuwa hapo kwa kaa sijui keki inakatwa, najua very questionable character. So this questionable character iliend up ime release video, and on the video basically kile anafanya ni ana threaten akina nani, anaambia that wakiishia, Sifuna specifically is the one that's being threatened with maximum violence. Babu anasemekana ataguzwa kidogo but ataachwa ende home. And this is supposed to be someone who's speaking for the Orange Democratic Movement, because kuna wase watasema like, zizizi, when this happens, this person is not speaking for ODM, but he's actually speaking for ODM. And this is the language of ODM, and this is the language of violence. Wacha tusikize.
Vile mnajua ni ghetto president, sasa niko tu nyumbani na chunga chunga ng'ombe kidogo hapa. Iko kitu niliona Sifuna Secretary General akipiga kifua ya kwamba eti watakuja Migori, eti hao Migori watakuja, eti wakipenda wauliwe. Sifuna, ni kama hujui Migori. Inafaa uulize sponsor yako Uhuru Kenyatta Migori ni wapi? Inafaa uulize sponsor wako Migori ni wapi? Migori ni area nyingine, ni dunia nyingine, ni mali iko na paramilitary. Hapa inaongozwa na kina Putin. Kuanzia Umbado, Ochila yako, Masara,
Akina Putini, Putini, kama unashinda Putini ni nani? Putini ni Putin, I guess. So yeah, wacha tusikize ase wale wanaoda. So nasikia hiyo place ni place iko na paramilitary. So these are open threats of violence being made, and since they are being made to support a party that the government supports, it's okay. Jaribu hii ujinga ukuwa ukiambia wase wa UDA hafai kwenda pahali. See how far that takes you. But wacha tusikize.
Nyamita, Awol, hao viongozi wote hakuna mtu mnyonge. Na vijana wa Migori ni balaa. Enda ulizie utaambiwa, saa zingine hujui.
Enda ulize Uhuru alikuwa president Kenya hii. Wapi viti zilivunjwa kwa sitting president ni wapi? Mali ilipigwa na kiti na kiatu na kila kitu ikavunjwa. Enda ulize Jimmy Wanjigi hapa ni wapi? Na hata enda ulize Ali Hassan Joho atakwambia hapa ni dunia gani, hapa Migori. Hii ni dunia nyingine bwana. Hapa mtu anaweza ingia na hakuna kitu zafanywa. Ni Winnie Odinga Junior ama Rosemary, hakuna kitu zafanywa.
So nachikio design, when this character goes to say that Winnie Odinga, Raila Jr. na Rosemary wakienda hapo nothing would happen to them. It shows what I was saying when like such a prominent family associates with goons. 'Cause kuna kitu inakuaga like jina yako hufai kukubali jina yako iko associated na some of these things. And I'd go as far as saying like even during time ya like the whole Babu Owino Raila thing, vile the way I used to complain about Maverick Aoko, because some things should never be associated with your name. So if you are Babu na Maverick yuko hapo attacking the Raila family and saying all vile things, because I think that's where even raya kama hii nani ilibaki imelose Babu. Ukichekigi ikirant juu ya Babu iko ina rant juu ya Maverick. The same thing sasa. Now this violence, it's being threatened on Sifuna, and who are being told they are safe, it's Raila's kids.
Mkikuja na yeye mtakuwa safe. Kwa hao watu nimekuhesabia, Rosemary Junior ama nani ama Winnie. Hakuna mtu anaweza gusa mtoto wa Raila Odinga Nyanza mzima. Lakini mkikuja na huyo Kingpin Babu Owino hapa, Babu anaweza guswa kidogo na wacho aende. Lakini wewe wakina Pauline Njoroge, kujeni hapa, kujeni Migori.
Pauline Njoroge, why would Pauline want to go to this one? Pauline, if you're playing your game, just play it safe. Najua, try, jaribu Nairobi, ka utaweza Nairobi. Jaribu Central, ka utaweza Central. But Migori hakuna haja. Especially when you have had such nonsense, I always say you have no point to prove. You cannot try to prove that you're a gangster. You're trying to be a politician. You're trying to be a leader. You're not trying to be a gangster. So there are no gangster points to be won by, yes, he's threatened violence, but you're still going to show up. Nacheki, because when they do this, utapatana iraya, by the time your violence ina happen, haitakuwa Migori, itakuwa imetoka. Na utachikia hapa mbele na ina hint on such a thing.
Migori ndio hii, mtakaribishwa. Na mimi naambia viongozi wote wakina Nyamita, kina Ochilo, nani ya Wall, Masara watoke hiyo siku wapate safari ya nje. Hapa ni dunia. Mimi naambia watu wetu hawezi rudi kwa demonstration. Uhuru anawapea pesa bure. Sisi tutafuata Gladys Wanga, tutafuata Oburu Odinga, tutafuata Junet Mohamed na hao viongozi wetu wakina Abdul Somad. But hapa Nyanza wakina Junet Mohamed na Gladys Wanga na Oburu Odinga ndio watatuambia mali tunaenda. Unaona? ODM ni kulinda ground. ODM ni mbele pamoja. ODM tuko tayari. Hakuna siku ODM imekuwa eti sisi ni Sifuna. Hakuna siku ODM imekuwa eti bila babu ni tabu. Slogan ya ODM ilifika lini hapo?
Usikia slogan ya ODM ilipiga bila babu ni tabu, kwa sababu ila haya nikwambia, I think, and with that point I understand, and it's one of the things that if I ever have a conversation na Babu, hopefully it doesn't get violent, but naweza taka kumuuliza like, how can you associate with someone who was so vile, najua. And so wase kama hao, mseka huyu ni msee vile anasema dines even with the Raila family. If you expect him to forgive you after all that Maverick bullshit, you're pushing it through. So that's what bila nini ni babu ni sababu.
Slogan ya ODM ilifika lini hapo? Eti bila babu ni tabu, sijui sisi ni Sifuna. ODM ni either tuko tayari mbele pamoja ama linda ground. Na naambia watu wetu Raila sahii hayuko. Hawa watu wanatumika eti tutoke kwa serikali tuende tuuliwe. This time round watu wetu Wajaluo, fuateni Oburu Odinga hata kama ni weak. Hakuna mtu hatawahi zeeka. Watu wote watakuja kuzeeka, hata kina babu hao watakuja kuzeeka. Babu hakuwahi heshimu Raila Odinga kama ako hai. Hakuwahi heshimu Raila Odinga kama ndio alimsaidia. Kama hakuheshimu Raila Odinga kama ako hai, una expect aheshimu Gladys Wanga, una expect aheshimu Oburu Odinga, una expect aheshimu Junet Mohamed, una expect aheshimu Abdul Somad, una expect aheshimu Simba Arati, my friend.
My friend, umecheki vile ukitaka kujua sisi wajaka jo tunakuwaga na shida. Hizo heshimu zilikuwa too many. Umesikia at some point zingine zilikuwa heshimu, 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 Gladys Wanga. Alafu umecheki hiyo point ya hakuwa na heshimu Raila akiwa live. And this is just one of those things that will always follow Babu. Because no matter how you look at it, I think the only reason why, because by that time hakuwa lawyer, but the only reason why hii case ya Babu ya vile alishoot nani evolved, the only reason why it did not evolve into a murder case the way it was supposed to is because he had a friend in Raila. And to me, that was also another weakness that Raila had, because that was not something to save someone. That was something for someone to go figure out. Nacheki hata vile Uhuru, vile Ruto aligrab land ya ilikuwa ni Mteshi. Uhuru aliacha ule msee aende fight tu hiyo kesi yake, Mteshi kamwarudishia Mteshi 100 acres yake na mpatie 5 million shillings. Do I think he gave Mteshi the 5 million shillings? I don't think so. Am I even sure that he gave him the 100 acres? I'm also not sure. Najua, because Kenya pia koti inaweza sema hivi alafu nothing happens. But tuendelee.
Na yeye mwenyewe anasema hakuna mtu anaweza muongoza. Yeye nani anataka aongoze, anataka aongoze nani? Kama yeye hakuna mtu anaweza muongoza, yeye anataka aongoze nani? My friend, sisi wote ni vijana leo. Raila Odinga alikuwa anasema iko wakati alikuwa kijana, lakini kwa wakati mwili ilikataa. Na vile vitu Raila Odinga amefanya, Babu Owino hatawahi fanya nusu ama quarter, hatawahi. Kwa hii serikali na ile serikali inakuja, my friend, hakuna mtu ataweza. Na mimi naambia vijana wetu Wajaluo, mtu asikudanganye uende kwa demonstration eti unaenda kuharibu vitu za watu. Raila Odinga yuko, utauliwa, utashikwa na hakuna mtu atakutetea. Babu atawatumia tu hapa vijana kutoka Kisumu. Niliona eti mnajigawa, eti vijana Kisumu eti mnataka kupigana sijui team sijui boys sijui na nani. Vijana wenzangu mimi nawaambia, mimi nimeshikwa, hakuna mtu ameshikwa Kenya hii kama mimi, hakuna. Mimi nilikuwa na kesi zaidi ya 10. Mtu alinisaidia ni ule mtu alipelekwa Podafana makakufa Raila Odinga. Na mimi naambia Wajaluo
Yeah, mtu alipelekwa Opoda Farm. Opoda Farm. Opoda Farm bado ndio Kang'o ka Jaramogi. Ni Kang'o ka Jaramogi. Okay. Hiyo place. Ikikam to stories of protest, I wonder. Okay, I don't like that talk. Wacha nibaki nimeput your point clear. Kuna hii talk nilicheki, Sifuna alibaki amedu. Yule Sifuna alisema wataenda Migori and even if they have to be killed, let them be killed. When you say that, I don't think the government is dumb enough kudedisha Sifuna, but it's dumb enough kudedisha his supporters. So don't say that. We need to walk away from your thing where it's life and death. It needs to be a game of ideas. Like hapa tulikaa chini na Willis Otieno, and it was one of those conversations that I was there like, damn, man. I was not sold on the anaitwa nani, Jimmy Wanjigi thing, but the ideas that Jimmy Wanjigi has, they are crazy. Najua they are revolutionary. And that's what politics is supposed to be. It's supposed to be a game of ideas. But we've turned it into a game of thugs where who's the biggest thug, who's the biggest bully, and it's a very sad state of affairs. I think we need to move away from that. And now akina Sifuna wanafaa kuwa na represent that, like that game of ideas. It's not supposed to be about what, what, what. And I think even bado kuna vile Willis akiwa kwa, ilikuwa ni nini? Akiwa kwa Twitter alikuwa amebonga juu ya removal politics. Na removal politics ni hizo politics za must go. Akasema there needs to be substance. And what I heard from them was substance. And that's what I'd want to hear from akina Sifuna. Give me some substance. It can't just be about Ruto is bad and we are good, because you're hanging out with some thugs there. So tell me, like, what are you going to do different? So your so-called removal politics is not enough. And now don't also say that nikienda huko I'm ready to die, because then it makes such people justify their bullshit.
makakufa Raila Odinga. Na mimi naambia Wajaluo kutoka Mombasa mpaka huko Busia, kutoka Busia tu Migori huko boda ya Kenya na Tanzania, kutoka huko mpaka wapi? Vanga. Msikubali muende mukatae kukaa ndani ya broad base na kusupport William Ruto for 2 term. Na hatuna shida na nini. Na mimi nasema hata kama wamesema nini, tutafuata wakina Gladys Wanga, akuwe ni mwanamke, akuwe nini, wakina Junet Mohamed. Hakuna mtu wa Jaluo Raila Odinga alitrust kuliko Junet Mohamed. Na hakuna mtu alikuwa nini kuliko Junet Mohamed.
Na kama Wanga ni mwanamke na ni mama na amekubali kusimama kidete na chama ya Raila Odinga, alafu kija wengine ambao waliingia chama juzi hapo wanataka kusumbua watu. Mimi nawakaribisha Migori, kujeni. Kwanza msianze na Kisumu, anzeni na Migori. Sisi tuko nyumbani, sasa nachunga tu ng'ombe polepole. Jioni niende nitafute maziwa, lakini mimi nasema Sifuna, kabla ukuje, wacha kusema ukuje ukufe. Kabla ukuje, mkuje wewe na Pauline Njoroge, nao wanasema sisi ni Sifuna. Ingeni na Rongo, ingeni na pale Kisii, mkuje na gari ama muingie na pale Posta. Sana sana muingie na Rongo ama muingie na Posta, alafu mtanipea ripoti. Hiyo jinga lazima watu wawache. Tutasupport Oburu Odinga na wale waoni. Oburu Odinga ameanza kuingiza nguvu nyingine kama ya Raila, kama mbuja.
Okay. Oburu Odinga ameanza kuingiza nguvu kama ya Raila. Okay. So still back to kitu nilikuwa nasema. Ikifikaga level kama hii, there comes at a point where someone anataka kuwa those gangster points. Unajua kama I think with Kitengela walikuwa want wasiende Kitengela. And I can comfortably say that Kitengela na Migori are two very different scenarios. Ujakani goons, that's something najua ni kitu ya kawaida. Na hizi ni goons hufanyaga hata msee kama mimi nikienda game ya Gor na Gor ishindwe, I'll be uncomfortable because nitasikia ere kidi. Ukisikiaga tu hiyo ere kidi unajua ni kubaya. So if akina Sifuna are to try and prove a point, even if they end up with supporters on the ground, because of course they have supporters on the ground, what's going to end up is one of those supporters on either side ata end up amededi. And the question has to be, is it worth it? Because nakumbuka Sifuna akiwa interviewed akisema that it's time for Kenyan politicians kusema that I will not kill your kids. Nilikuwa nasema that should be enough. The same thing naweza sema it's time for Kenyan politicians kusema I will not get your kids killed, ama I'll not get you killed. Just because wewe ni supporter wangu haimaanishi life yako iko worthless. So I feel like any threat, as much as it's bullshit, and this threat, like the first person who should come and condemn this, because ilikuwa inafaa kuwa the Raila family, najua the Odingas, the Winnies, and especially mtu kaa Winnie. If Winnie was to condemn this and say that watu lazima wafike huko na wakifika huko lazima wakuwe safe, then Madhao, cause Madhao pia nimekuwa nikichekizo ni za Ujakani, anaitwa Nyamigori, namaanisha ni demu wa Migori. Hawa wakicondemn hiyo, at least nizafanya fala kama huwa relax. Kama si hivyo ataendelea kuwa mouthpiece ya hawa tunashinda kusikia akitaja kina Junet anawataja, cause unajua it's all about money.
Wale wanamuona kama senator unajisumbua. Oburu ameanza kuingiza nguvu nyingine. Akina Gladys Wanga, akina Junet wameanza kuingiza nguvu fulani. Naambia watu wetu murali nyuma ya Oburu Odinga, Junet Mohamed, Gladys Wanga nao viongozi wetu wa ODM. Tutawasupport Kithni Orendekni, tutawasupport. Tutasupport William Ruto for second term na tutamsupport kabisa. Ile negotiation ambayo Oburu atafanya na kina Junet, hiyo ndio tutafuata. Na mimi nashukuru Junet Mohamed na kina Chila yako kwa kuweka mkutano juzi Migori. Ilikuwa successful na ilikuwa imejaa vizuri. Vizuri.
Ilikuwa sasa ilikuwa imejaa vizuri. Hii imenikumbusha nilikuwa na watch a video ya nani? Na watch video ira inaitwa Mike Sonko. So Mike Sonko was trying to justify his wealth to Miguna. Na kuja watch your video, you need to go and watch it. And alinibamba because at some point he wants to insult, nataka kuinsult Miguna and nataka kumita nincompoop. Alafu nikasikia nincompoop. Hata hiyo nincompoop whatever. Chikata even me myself niko sure naisema in a funny way. But I'm there like, why use such a name? I know you saw it somewhere, but why you using hiyo raia iko nincompoop? Nincompoop. Kuzile raia ingine inaitanga despot. Tuache tumalizie hii.
Asanteni sana wana Migori kwa kukaribisha Oburu Odinga, na mimi ningeomba Nyanza mzima na supporters wa Odinga kutoka Mombasa na kila mahali, mkaribishe huo mzee na viongozi wa ODM kila mahali, na tukae kidete na tukue pamoja, kwa sababu hiyo chama ya Raila Odinga hatutakubali ipasuliwe na kijana wa Uhuru na Kenyatta wa
Tukae kidete. Hii jina kidete saa hizi inatumika jo. Umeisikia mara ngapi? I feel like it's the new Swahili word in town, eh? Kusimama kidete.
Na kijana wa Uhuru na Kenyatta wa Kenyatta, Uhuru Kenyatta. Uhuru hakutaka kupea Raila Odinga president, anatumia kina Babu na kina Sifuna.
History ya Uhuru ako anataka kuwania president. Uhuru. So yeah, you know the threat that has been made, and now I think it's up to Sifuna kukaa chini na kujiuliza anatry ku get gangster points ama anatry ku keep his supporters safe. And to me, there is no need for gangster points. If there is such a threat, delay. If you need to delay that, end up ume delay. But even
Iko Nini, najua mwaka ni mpya lakini injili ni ile ile, Lemfi. So kama uko US, uko UK, uko Canada ama uko the UAE na unatry kutuma do Kenya, baki umechangamka, ingia Lemfi, utabaki umepata the most competitive rates. Lakini apart from that, on your first transaction ya $100 or more utapata $20 sign up reward. So unangoja nini? Baki umechangamka, chap chap, ingia Lemfi. Lemfi, international payments for everyone. Iko Nini.
remind, jana pia kuna photo nilicheki interesting sana, ilikuwa no mother kwa nitanga mama wa miradi, yeah, Millicent Omanga alikuwa amekalisha hiyo haga yake katikati ya anaitwa nani, Babu Owino na James Orengo. And of course I know saizi tumefika ile time where we just want Ruto out, but we have to ask ourselves, like, what next? Because so far what I'm seeing, like, ikikam to mseka Orengo, Orengo amekuwa very poor as a governor. Orengo, I think, belongs either in the Senate, na kama si Senate, ana belong kwa parliament. He belongs nowhere next to the governorship. Do I feel like Babu would be a better governor than Sakaja ikikam to Nairobi? Yes, I feel like Babu would make a better governor than Sakaja. Do I still feel that there are questions around his nini? Yes and no, because yes, because the ghost of ile shooting will always be around him. That one will always follow him. But no, on the other side, the fact that inasemekana since that day he went sober 100%. So for him to have gone sober means that there was a certain level of remorse. And sijaitumia mihadarati. Kama juzi tuli have like mshemi hapa kabonga juu ya mihadarati, kuna raya ziko zinatu criticize, zikisema ama old heads wana believe chochote. Yeah, sijui juu ya madawa juu, so if someone tells me something, I'll believe them. Sijui juu ya madawa. History ya old heads ina go back to ile kitu hii raya ingine iko inasema, ile inasema that kila mtu atazeeka. I wouldn't say kila mtu atazeeka. Nitasema a few people will be lucky enough kuzeeka. Najua it's luck, man. Like, we are surrounded by death and iko kila pahali, and that's now the worst thing about life. Najua inaweza kuja at any moment. 'Cause imenikumbusha kuna ujinga fulani nilibaki nimecheki on Twitter, and ilikuwa ile ujinga ya unajua vile Africa tunakuwaga religious. So some African, I think iko ile inchi, iliamua kupost something that I don't know kama ilikuwa ina post juu ifurahisha watu huko ama ilikuwa ina post hii nonsense to actually believe the nonsense. Najua 'cause yeah, ilikuwa one of those where kuna war ile area, and since kuna war, what happens? Like, yes, kuna war, so vitu zinaanguka kutoka kwa sky, and an African dude decides that it's time to talk, najua, show how brainwashed he is. So wacha tusikie hii part.
This was sent from Iraq, Iran rather, sorry. This was sent from Iran, and Iran is about 2,000 kilometers away from Israel. But God protected Israel, and this didn't kill any Jewish man. The hand of God is still involved in Israel. The hand of God is still at work. God is still doing miracles even in our time.
Cheki kama nashindaga kwa nini mufight hii nonsense, inakuwaga ni juu ya hiyo, and people believe such nonsense. Like, mtu yote ameona kile hiyo nchi imefanyia wale watoi wa Palestine. Like, I think ilikuwa na report ya BBC, mafala zilikuwa zinafanya target practice na watoi, but somehow una believe that you are all loving God is the one protecting. Like, damn, man. But unajua vile usemaga na hii kitu na raia zinaifindigi offensive kabisa. The only way ku accept religion na kuwaga lazima Uiweke kando. That's the time utaanza kubelieve in nonsense ya Mungu au muomba Mungu akakupatia Range Rover, but kuna mtu yuko pahali amezaliwa na cancer, but Mungu iko like, fuck that kid, wacha nipatie hii raya Range Rover. That makes sense. Oh, he is mysterious. No, better explanation is he doesn't exist. But that's a story for another day. Sitaki kuanzishia asubuhi yako hivyo. Hii raya ingekuwa si criticize religion, nikishua iko nini saizi, I think tungekuwa like 500,000 subscribers. But to me religion is such a cancer. Like hata ikikam to history ya US versus Iraq, unajua there's a religious concept to it where inasemekana that masoldiers wa US wanaambiwa that this is the last fight, this is due them last fight due before the Armageddon, and they're being told that waki fight kwa hii wana fight because after this Jesus atakuja, and people believe such nonsense, najua. And that's why vile uchiki ule musemaga like religion does nothing but bring violence. Hakunaga kitu yoyote mzuri. Raya zinakuwaga zile za, oh okay, it gives me this warm fuzzy feeling, but that what does that warm fuzzy feeling come with? It comes with either dehumanizing people you classify as non-believers, or inakuwaga tu hiyo nonsense. So yes, kuna raya zinaambiwa kwa the like so-called like American army, yes, because of course states inakuwaga like the only religious country ile iko super developed, ile like with a bunch of, and it's because of the founding fathers wa hiyo nchi. They were so good that that country, even if half of the population ni jinga, bado nchi inaweza endelea, because that's how they built such a solid foundation compared to on this other side sisi of course, what happened? Raya ya kwanza ile tuliingizaga kwa ofisi, the first thing that he did was steal, and after stealing, what happens now? Of course now lazima tubaki tumesuffer. But hii story pia imenikumbusha one thing. I think kuna kama uja watch ile show tulifanya na nini ya members, na hiyo show pia inafaa kwenda Patreon. Watu wangu wa Patreon, man, it's time to go back. I think we'll even do exclusive Patreon episodes. Poleni kwa watu wa Patreon, people who subscribed for long, who ended up unsubscribing, sorry about that. But tukibonga kwa hiyo, kuna there's a certain quote that Zack alido, and I remember when I saw that quote on Instagram, I had to share it. Na ilikuwa ni basically msee wa nini, naitwa nini, msee wa China akibonga juu ya hii story yote. So if there was ever an antichrist, according to mimi, alafu ikue you ask me, inaweza kuwa more about China than Iran, because at least Iran waga ina believe hizo story za mavajo kuzaa na vitu kaa hizo. Wacha tusikie vile raia ya China ilisema, 'cause kumbuka China hii nonsense ya kufunga macho na kuask for solutions hakunaga hiyo, ni just pure reality. So wacha tusikize.
If you want to have war, you will get war. If you want to destroy China, you will be destroyed. If you want to impose nuclear war on China, you will be wiped out by nuclear war. China's policy is very clear. China will not fire the first shot, but China will not allow you to fire the second shot.
Damn, sikia hiyo jo. China will not fire the first shot. Yeah, but China will not allow you to fire the second shot. Because usisahau saizi inasemekana hiyo tunaweza fika hiyo level ile hizo weapons zinaweza end up zikitumika. And when you think about it, man, it's sad because all this is happening because a certain country believes ni special. Najua hizo raya zina believe ni special because mavajo walikuwa na give birth hiyo country somehow ziko special nonsense. Alafu unapata Africans zinabaki zimeishia huko, alafu nacheki some African niko hapo like, hey, ona hii kitu ilianguka lakini haikuangukia mtu mmoja. Why? 'Cause hii nchi ni special. Cheki jo, Mungu ana protect hii nchi. Alafu hiyo nonsense tunafaa kui like, what is it called, like we are supposed to tolerate it. Why? 'Cause if we tolerate that, then somehow we won't be punished. We need to call it out, 'cause hizo raya inasemekana zinaweza kuja hii area ya Kenya, and Ruto of course is just greedy. So Ruto si msee atakaa chini abaki ameangalia like what's going to happen. So since hizo raia zikichukua land, what would happen is, na try kuimagine jo, like it would just be crazy, because what happens in the Middle East is they're always wanting more land, unajua. So zikikuja hapa, any part of the country that they take, they'll want more land, and then kutaend up na conflict. Na kukiend up na conflict, itakuwa ni aje? Ukizi criticize itasemekana huko anti blah blah blah. Alafu what else will happen next? Tunaweza anza kudedishwa in our own land. Why? Because Ruto is trying to look for extra money. But all this comes back to your story ya vile nasema like religion inakuwaga very interesting, because hii kitu ungeniambia that inaweza fika a level where American military are being told that somehow this is part of God's plan, najua like this whole war is part of God's plan, ningekwambia z not nini. Yeah, so hii kitu ilikuwa, what was the report? Let me see if I can get the report. Yes, the report ilikuwa ni US commanders across 30 military bases told troops the Iran war is part of God's plan and linked to the Armageddon. Ukiniuliza juu ya the Armageddon, ni bullshit. Why is it bullshit? Because can humans be wiped off Earth? Yes. Will Earth stop spinning? No. Will there be tarumbeta? No. The only tarumbeta utaisikia ni intro ya Iko Nini. That's where it ends. Any other nonsense ati tarumbeta zitafufuka, watu watafufuka wamededi, that's childish. Ukishakufa umekufa. You did not exist before uzaliwe, hauta exist after uzaliwe. Hii nonsense ndio imekeep Africa chini, 'cause tunakuwaga tuko busy tukiworship instead of kufanya kazi. Hii, nini, sikia nini, such a sovereign country like China, sovereign. Africa, there's no single sovereign country. Oh, we are the sovereign country of Kenya. We are not. We have been allowed to be free. Otherwise, if they decide today they are taking over, they are taking over. Kitu yote tusikudanganye na sio Sugoi, mwana Sugoi man amesimama mbele ya, oh, hizi ni majeshi ya hali ya anga. Hizo ni bullshit. Zawaipiwa in 2 minutes. So that's not there. But China, of course, they had to look for the scientific solution. And saizi unacheki naambia US ndio. I think kwa hiyo nini moja, China ujichocha mpaka anasema like kwa hii world yote kuna one hydrogen bomb. Na hizi raya ndio ziko nayo. No prayers, just pure work, like science, like let's find our solutions for ourselves. So itakuwa very interesting. But yeah, kwa hii story ya war ya nini, I'm really sorry, niko sure hakuwezi kosa maybe an Iko Nini fan ule ni soldier, and I'm really hoping you don't get deployed. Really, really hoping you don't get deployed, because I know, man, most probably ukijoin, uko na join for citizenship, but now what happens? You end up getting a moron for a president, and you might just end up finding yourself in a war that you have nothing to do with. Like all projections zinaonyesha wase wataingia huko, casualties zitakuwa much, much more than casualties za nini, zile zili happen Iraq. That's number one. Number two, pia inasemekana after this whole story, Iran unajua for a very long time wamekuwa accused of kutry kuget nukes na hawajakuwa kitry kuzipata. But this time sasa the prediction ni after this nonsense imefanyishwa na kile ki orange dummy, this time they are going to go for that, and they are going to be supported by both Russia na China, and that's the only way they'll gain their freedom. So that's why US lazima itry kugo mara moja na imalize kila kitu, because US na pia US ikienda kwa ground bado hizo military zitakuwa supported na China na Russia. Nacheki. So we are living in very interesting times, man. Are we living in the end times? No. If humans decide leo kuangusha bombs zote za nuclear, and what would happen? Sisi kama humans tutadedi, a lot of life on earth itadedi, but earth itaendelea kuspin, and then after some time the few animals that survive that thrive. After they thrive, what will happen? Maybe there might end up being another intelligent species, maybe millions or even billions of years baadaye. Alafu earth itanini? Why? Sad to say, gods are not real. If gods were real, that one other god angekuwa ameprotect watu wake wakidedishwa.
But hajawahi. Alafu cheki ile country imejaa a lot of atheists. That's the one country inaambia US anzeni vita. Kwanza mtaanza, lakini hataisha. Hizi country zingine zote zile ziko blessed by gods zinaendelea kuumia. And then if you always wonder why I fight religion, the only reason why Samoei is president is because he cried in church. Kumbuka akilia. Kumbuka round before the elections happened, kumbuka wife wake akiturn maji chafu ikakuwa clean. You Ruto supporters, don't act like we don't remember that. Tunakumbuka na mliamini that wife wake ameturn whatever. So we need to get that out of our system, and that's why I'll always fight it. Although every time I fight it, it's a very bad business idea. Saizi niko sure kuna raya imetoka ku unsubscribe. Saizi Mungu atanipunish. Acha tu ni unsubscribe. The reason why the Lord has not given me my Range Rover is because this guy talks shit. And the Lord, oh, that kid has cancer. Oh, the Lord is just testing the kid. He wants to know how strong the kid is. Damn. A simple explanation is cancer is this something. Nature. Nature is brutal. Nature inakuwaga na survival for the fittest. Sometimes you get a disease and before science figures it out, too bad for you. Because you have two choices, either science ama prophet of war. Which are you picking? Iko Nini.